My name is Julian Carl. I'm the chairperson of Fair World International in Australia. Mimi mkurugenzi ya Fair World International na Australia, na tunafanya kazi na Improving Tanzania Foundation, Tanzania. Asante. It's things like delivery bed, which of course is important for women who come to give birth in the health clinics. It's general blood pressure monitors, baby scales, as you can see, things that make it easy for a diagnosis in a health clinic for people who come and seek support. And that's an easy thing for us to do, but nonetheless, I hope it has an impact. Thank you.
Hii ambayo ni Improving Tanzania Foundation ambao wanatuletea vifaa kwa msaada kwa ajili ya vituo vyetu. Sema kwa namna moja nyingine vinatusaidia sana, kwa sababu unakuta pale penye mapungufu wanapita kila kituo kituo, mahitaji wanasema wanahitaji kitu gani, wanahitaji kitu gani, na baada ya muda tu ambao hatukui muda mrefu unakuta vifaa tumeletewa. Mpaka sasa hivi wameshatusaidia hizi sola, kuna vitanda vya kujifungulia mama wajawazito, madawa mbalimbali. Kwa almost naweza kusema karibu ya vituo vyote wamesha wapa msaada. Zige mfano kutoka kwa hawa ndugu zetu ambao ni Improving Tanzania Foundation kwa kitendo wanachofanya cha kumsupport Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan.
Shukuru sana serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na viongozi wetu wanaotuongoza kwa namna ambavyo wametujengea mazingira mazuri ya utendaji kazi, sera nzuri na mahusiano mazuri. Leo tunaona faida yake. Kwa mfano leo pia leo tulikuwa na wadau wa maendeleo wamekuja kutuunga mkono baada ya kuona sera nzuri na miongozo mizuri inayofanywa na viongozi wetu. Kwa sisi kama watumishi wa halmashauri, la kwanza kabisa ni la kushukuru. Tunashukuru sana uongozi wa serikali kwa sasa kwa sababu umefungua milango kwa wadau mbalimbali kujitokeza kushiriki shughuli za maendeleo. Uwekezaji uliofanywa na serikali kwenye sekta ya afya sasa unaleta matunda. Majengo yaliyojengwa, vituo vya afya, hospitali na zahanati zimeleta hali nzuri ya wadau wengine kukubali kuchangia kwenye mwendelezo wa hizo jitihada za serikali. Kwa mfano leo tulikuwa na taasisi hii ya Improving Tanzania Foundation ambayo kwa hiari yao wenyewe wameamua kuunga mkono jitihada za serikali. Wamekuja wametupatia vifaa mbalimbali kwa ajili ya kuboresha matibabu kwa wananchi wetu. Sisi kama serikali, kama watumishi wa serikali tunajisikia faraja kwa sababu vifaa hivi ambavyo leo tumevipokea vinakwenda kuongeza nguvu pale ambapo serikali ilishawekeza kwa ajili ya manufaa ya wananchi wetu wa halmashauri ya Bumbuli. Tunaamini tunaposhirikiana na wadau kama hawa pamoja na nguvu kubwa ambayo serikali imeweka, maendeleo katika sekta ya afya yataonekana kwa haraka zaidi na wananchi watapata huduma bora. Ahadi yetu kwa wadau wa maendeleo wote kwa ujumla ni kwamba sisi kwa niaba ya serikali, watumishi wa halmashauri ya Bumbuli, tuko tayari kushirikiana nao bega kwa bega kuhakikisha kwamba maendeleo yanayotarajiwa yanawafikia wananchi. Lakini kwa vifaa ambavyo wametupatia, tunawaahidi kwamba tutavitunza, tutahakikisha vinatumika sawasawa na matarajio ya kwao kwa manufaa yetu sote. Niendelee kushukuru serikali kwa kuendelea kusimamia swala la amani kiasi kwamba kila mdau anakuwa huru ndani ya halmashauri ya Bumbuli kufanya shughuli zake bila bughudha yoyote.